Zikiwa zimesalia siku 3 pekee kufikia Machi 8, 2019, ambapo tunakwenda kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Sasa leo Machi 5, 2019, wanawake wa chama cha ACT Wazalendo wameamua kuitumia siku hii kwa ajili ya kwenda katika kituo cha watoto yatima ambacho kinajulikana kwa jina la Chakuwama na kipo Dar es Salaam maeneo ya Sinza, na ni kwa ajili ya kuweza kutoa misaada yao mbalimbali, na ikiwa pia ni pamoja na kuweza kuwafariji watoto hawa.
Kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa. Kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa.
Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake.
Tumeungana, tumesimama, tunaitetea nchi yetu Tanzania. Tumeungana, tumesimama, tunaitetea nchi yetu Tanzania. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie na chama changu pekee. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie na chama changu pekee.
Okay. Basi tunayo furaha kuwaona, na niseme tu waliopo mbele yenu ni watoto wenu ambao wanalelewa katika makao haya ya Chakuwama. Makao ya Chakuwama yalianzishwa miaka 20 iliyopita na mwanzilishi ni mwanamama mwenzenu, kwa majina alikuwa anaitwa Saida Hassan, lakini kufikia siku ya tarehe 8, siku ya wanawake duniani, atakuwa anatimiza pia mwaka mmoja tangu alipofariki dunia tarehe 8. Kwa hiyo alifariki tarehe 8 ya mwaka uliopita ule 2018 mwezi wa 3. Kwa hiyo mpaka tarehe 8 atakuwa anafikisha mwaka mmoja, na yeye ndio tuseme ndio mwanzilishi wa shughuli hizi za malezi ya watoto. Naongea mbele yenu nilikuwa msaidizi wake. Lakini kwa sasa ndio nimechukua hayo majukumu pia. Amina. Kwa hiyo senta yetu imeanzishwa mwezi wa Julai tarehe 28 mwaka 98. Mwanamama huyu Saida Hassani, historia fupi, ndio aliyeleta wazo hili, lakini ni kwamba yeye mwenyewe alilelewa katika familia ambayo alilelewa na watu ambao wakati huo alifikiri kwamba ni ndugu wa kuzaliwa, takribani watoto 20 ambao alilelewa pamoja nao. Kwa hiyo wakati huo alifikiri kwamba ni ndugu wa kuzaliwa. Ni wazazi wake kwamba walikuwa wanapenda pia kuwasaidia watu. Kwa hiyo walikusanya watoto wenye shida mbalimbali na kuwaweka katika nyumba moja, wakawalea wakiwapa huduma mbalimbali mpaka ilipofikia muda walipoanza kuondoka mmoja mmoja, kwa maana wamekuwa na wameanza kujitegemea. Kwa hiyo ndio alipogundua kwamba kumbe wale ni watu tu, hawakuwa ndugu zake. Lakini hata yeye alipoondoka nyumbani akaja na idea kama hiyo ya kuona kwamba kama binadamu anawajibika pia kuwasaidia watu wenye shida na matatizo. Kwa hiyo mwaka wa 98 akaanza kwa kukusanya watoto ambao aidha wamefiwa wazazi au wametelekezwa ama wana matatizo mbalimbali. Kaanza kwa watoto 5, na wakati huo tukiwa eneo la Mikocheni ndio shughuli hizi zilianza. Lakini kwa kuwa hatukuwa na nyumba maalum, nyumba tulizotumia zilikuwa za kupanga. Kwa hiyo tulikuwa tunalipa kodi ya kila mwaka. Wakati mwingine ilikuwa inatuia vigumu kuweza kupata fedha ya kulipa kodi. Kwa hiyo tuliendelea kuhamahama toka eneo moja mpaka jingine.
Lakini tunamshukuru Mungu kwamba ile eneo ambalo tupo ni eneo ambalo limenunuliwa, kwa hiyo ni la kwetu. Yaani niseme tu sasa sababu labda za kuamua kufanya shughuli kama hii. Moja nilisema ni hiyo ambayo kwamba mwanamama huyu alilelewa na watu ambao hawakuwa aidha na wazazi au wametelekezwa. Lakini sababu nyingine ya pili, tunatambua kwenye vitabu vyetu vya dini yapo maelekezo na ni mafundisho pia juu ya swala zima la kuangalia yatima, wajane, wafungwa, wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali. Ninajua ndani ya Biblia lipo fungu ambalo linasema dini iliyo safi na nzuri na isiyo na taka ni ile inayowajali yatima, wajane, wafungwa, wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali na kuwasaidia, kwamba hii ndio dini iliyo safi na nzuri. Lakini pia hata ndani ya Korani yapo maelezo yanasema, na ni angalizo pia, kwamba na waogope wale ambao kama ni wao ndio wangelikuwa wamekufa na nyuma yao wameacha watoto, na kwa bahati mbaya hakuna anayewajali au kuangalia hawa watoto, kwamba hali za watoto hawa zinakuwa vipi. Wakati mwingine huwa nawaambia watu kwamba kwa wale wafanyakazi, ukiondoka asubuhi kwenda kazini, lakini ndani ya masaa kama 8 hivi naanza kukumbuka watoto nyumbani. Aidha unajiuliza, sijui dada kawapa chakula, sijui aliyekuwa anaumwa anaendeleaje, sijui huyu ameenda shule. Ni ndani ya muda mfupi, lakini yale masaa mengi ambayo mimi na wewe hatupo duniani, tunafikiri kwamba hawa watoto wanabaki vipi. Na siku hizi ni tofauti na zamani. Zamani wanapokufa wazazi, watu walikuwa wanachukua majukumu. Utakuta wapo watu ambao wamelelewa kwa rafiki tu ya baba au ya mama au jamaa tu. Siku hizi huo utamaduni unaenda unapotea taratibu, kwamba wakifa wazazi watoto wanabaki njia panda. Unaona hiyo? Kwa sababu hizo dini zote zimetilia mkazo juu ya kuangalia yatima. Lakini niseme tu katika shughuli zetu tumepata mafanikio, lakini zipo changamoto mbalimbali. Kwa miaka 20 iliyopita mafanikio ni kama hayo niliyoyataja, kwamba tulianza tukiwa hatuna sehemu maalum, lakini leo tuna sehemu maalum. Halikadhalika tunayo branch. Tunayo branch ambayo iko Mbezi ya Kimara, kule pia tunao watoto, ni branch ya hii. Lakini kwa miaka 20 tuna vijana ambao wamekwisha ondoka hapa na ambao wanajitegemea kwa wakati huu. Kubwa zaidi wapo ambao wamejaliwa wakaolewa na wapo pia walioa, na pia Mungu amewaruzuku kupata watoto. Kwa hiyo wao wanaweza kawa ni kielelezo, lakini pia wanaweza tukasema watakuwa wazazi wazuri kwa sababu wamepitia changamoto kama hizo, wameziona. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata watoto wao watawalea katika malezi bora. Kwa hiyo hayo pia ni mafanikio. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba wapo ambao wamefanikiwa kupata elimu mpaka level ya juu, kwa maana chuo kikuu. Na tunaamini kwa elimu ambayo wameipata wataenda kuitumia vizuri, ambayo itaenda kuwasaidia, lakini kuwasaidia na watu wengine. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya mafanikio. Lakini zipo changamoto. Tunaamini kwa sababu nyinyi ni kina mama, mnaelewa namna gani swala zima la malezi lilivyo. Malezi ni kitu kidogo sio rahisi. Na kwa sababu sisi tunao vijana ambao wako kwenye age tofauti, malezi tofauti, familia tofauti, makuzi yao tofauti. Kwa hiyo utaona kwamba tabia zinaweza zisiwe sawa. Kwa hiyo unakuta kuna kazi ya kuhakikisha wanalelewa katika maadili yaliyo mazuri. Inaweza isiwe ni kazi rahisi.
Nayo pia hiyo ni changamoto. Zipo changamoto nyingine ambazo zilikuwa changamoto, lakini tunashukuru kwamba zimepata ufumbuzi. Mfano swala la afya. Walipokuwa wagonjwa kabla hatujapata bima za afya, tunashukuru kwamba tumepata bima kwa watoto wote 68 wanazo bima. Kwa hiyo kabla ya kupata bima, nayo ilikuwa ni changamoto kubwa. Let's say wameugua watoto 7 kwa wakati mmoja, unaona inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa sasa tunashukuru zipo hospitali ambazo zinatuzunguka, ni hospitali kubwa, ni hospitali nzuri. Kwa hiyo wakiugua tunakimbia tu mara moja hospitali. Na changamoto nyingine ilikuwa ni kwenye elimu. Tunao watoto wanaosoma kuanzia nasari mpaka chuo kikuu kwa sasa hivi. Ama kwa wale ambao kuanzia primary na sekondari, awali zile ada na michango mingi mashuleni ilikuwa ni changamoto kuweza kuwalipia ada, lakini kuweza kulipa ile michango mingi. Lakini kwa sasa tunaweza kusema hiyo sio changamoto, kwa sababu serikali imeondoa ada na michango mingi mashuleni. Ambacho ni changamoto ni kuhakikisha wanapata sare nzuri, hata wao wanapokuwa wanavaa sare zao kusiwe na tofauti kati ya wao na watoto wengine. Wote wakisimama wanaonekana hakuna tofauti.
Wa kufika eneo hili kuwaona wadogo zetu jinsi wanavyoishi. Nawashukuruni sana kwa hilo. Nawashukuruni wanawake wa ACT Wazalendo na kushukuru pia mkuu wa kituo cha CHAKUWAMA kwa kukaa na watoto kwa muda huo mrefu tangu uachiwe na muasisi. Hongera sana. Kweli kukaa na watoto sio kazi ndogo, ni kubwa.
Naam.
Watoto tofauti tofauti ni kazi kubwa, lakini hongera pia kwa hilo, na hongereni kwa hivyo vitu vyote, bima ya afya mlivyofanikisha, mmepata makazi yenu hapa ya kudumu.
Asante.
Kwa kweli hongereni sana. Naamini mmefight, mmeandika proposal huku na huku mpaka mmeweza kukamilisha hayo masuala yenu. Hongereni kwa hapo mlipofikia. Kuhusiana na changamoto zenu za hapa, kiukweli kama wanawake wa ACT, kwa hiyo kama wanawake, mimi bado sijapata mtoto, lakini ninatambua thamani ya mtoto, japokuwa bado sijapata mtoto. Ila tuko na wamama hapa ambao tayari wana watoto, wana uchungu zaidi sasa. Kwa hiyo wanaelewa haya mazingira ambayo yapo. Kiukweli mimi kama katibu wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam, baadhi ya changamoto ambazo kama misingi, moja ya misingi ya ACT Wazalendo ni utu. Tajaribu kwenda kukaa kuona ni namna gani hata swala jepesi la sare la kuangalia namna gani tunaweza tukalifanya tukarudi tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo zaidi sana ninawaombea kwa Mungu, msichoke, na sisi wadau tutaendelea kuwa karibu na nyinyi kuanzia hii leo. Mimi ndo mara yangu ya kwanza kukanyaga hapa, lakini kwa mazingira na historia fupi ulionipa, kiukweli nitakuwa mwalimu mzuri na kiongozi mzuri wa kurudi tena kwa mara nyingine ya pili na kulishughulikia hilo swala la sare. Ikiwezekana tukirudi tutakuwa na sare za watoto, tutakuja kama tulivyo, kama wanawake, na wakati mwingine tunaweza tukaja mmoja mmoja, labda sio kama kikundi tena hivi. Kwa hiyo na vitu kama hivyo. Binafsi nimefurahi sana leo kufika hili eneo. Nimefurahi. Niseme tu kweli, sijawahi kufika kwenye kituo cha watoto yatima. Sijawahi. Ila nimeshawahi kwenda sana mahospitalini kwa wagonjwa. Kwa hiyo leo nimefurahi mno kufika hapa na kusikia machache kutoka kwenu.
Kiongozi wa CHAKUWAMA, nakushukuru kwa kutukaribisha kina mama ambao tumeambatana kwa ajili ya kuja kuona watoto wetu, katibu wa kina mama mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wengine wa majimbo na mkoa Dar es Salaam, nawashukuru sana. Kwanza amesema mengi katibu wangu ambaye ni bosi wangu wa mkoa, lakini kwa idara mimi ni katibu wa bunge na serikali za mitaa ACT Wazalendo, maana yake tunahusika na mambo ya jamii mpaka huku chini. Nimefurahishwa na historia yenu haswa ya kusaidia watoto. Kwa imani sisi tunasema Yesu alisema yeye ni mume wa wajane lakini ni baba wa yatima.
Aliposema ni mume wa wajane na baba wa yatima, hakuwa na maana atayafanya tu yeye, sisi ambao ni wawakilishi wake hapa tulipo. Manake leo sisi kina mama tumefanyika kuwa kina mama wa yatima waliokuwepo. Maanake kwa namna moja ama nyingine tunafanya wajibu kwa lile neno ambalo lilisemwa. Lakini hali kadhalika kwa upande wa Qur'ani pia kuna kujali watoto ambao walioachwa yatima na wajane. Kwa kipekee niseme kwamba nashukuru sana. Imekuwa ni ghafla tukaona kwamba nini tufanye. Lakini bahati nzuri tulifika hapa jana na baadhi ya viongozi, tukakutana na watoto wanasema naomba pipi, naomba hiki. Tukajua kuna vitu ambavyo wanamiss. Ukiwa kama mzazi unaporudi nyumbani, mtoto anaweza kwambia mama niletee baskeli, unaambia nitaleta. Ukirudi hauna, unarudi na pipi. Unachukua kwanza pipi, nitakuja tena next time unakuja na kitu kingine. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani, tumeona kwamba na sisi wanawake tusherekee siku hii kwa kuwaona watoto wetu ambao wapo wamepoteza wazazi ama kwa namna moja ama nyingine wamejikuta hawako katika familia zile za moja moja, lakini wajione kwamba na sisi ni wazazi wao, ni sehemu ya familia yao. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kusherekea na watoto wetu kwa ajili ya siku ya wanawake, na tutafurahi kama tutapata picha ya pamoja kwa kumbukumbu, lakini kama alivyosema katibu wangu, tunaweza tukarudi mmoja mmoja ama tukarudi tena kama vikundi vya wanawake ama vyama tofauti, maanake ni ujumbe wa watu tofauti tofauti, tukaja kwa ajili ya kuboresha hivyo vitu vingine. Kwa namna tu historia ulivyoeleza, mahitaji ni makubwa, changamoto ni nyingi, hatuwezi kuzifikia zote, lakini sisi tutagusa na wengine watagusa na wengine watagusa. Mwisho wa siku tunakuwa tumefanya kitu ambacho ni cha pamoja. Sina mengi sana ya kusema, naomba niwashukuru. Asanteni sana.
ACT, ACT, ACT. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Uzalendo wangu na chama changu, tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa.
Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake.
Tumeungana, tumesimama, tunaitetea nchi yetu Tanzania. Tumeungana, tumesimama, tunaitetea nchi yetu Tanzania. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie na chama changu pekee. Uzalendo wangu mie na nchi yangu.
Nguvu ya mwanamke. Sasa tunasema hivi, sisi wanawake kazi yetu ni kumsukuma aende mbele, si ndio? Ukiona mtoto anafanya vizuri, jua kuna nguvu ya mwanamke. Kwa hiyo huyu mwanamke tunataka sasa ainuke, si ndio jamani? Tusikae, tuanze kuchangamka, tuchangamke siku yetu leo. Tuchangamke, lakini tuchangamke pia na fursa zinazotokea. Fursa ni nyingi, lazima tuzichangamkie. Wanawake bado tuko nyuma sana katika kugombea, katika kisiasa, lakini mimi nawaambia ACT Wazalendo sisi tuko mbele, si ndio? Nafasi zinapotokea lazima tunachangamka, tunazigombea ili tukisema wanawake tano, wanaume tano, wanawake tano, si ndio? Wanawake tupo? Tupo. Basi nina furaha sana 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 katika siku ya leo. Hata katika nchi yetu ya Tanzania ukiona imepata uhuru, lakini ukiangalia katika wale waliokuwa wapiganaji wa kuiwezesha kupata uhuru na wanawake walikuwepo nyuma, si ndio? Ukiangalia kina Bibi Titi walikuwepo. Kwa hiyo hata sasa tunajivunia siku ya wanawake. Karibuni sana, karibuni sana.
Kuyafanya.
Moja ya jambo ambalo waliweza kudai haki sawa ilikuwa ni kwenye upande wa elimu. Wengine wanaweza kafikiri kwamba kunyimwa elimu ilikuwepo tu ni Afrika kwa sababu pia ya mila na desturi, lakini hata kwa wenzetu wazungu walinyimwa elimu. Kwa hiyo hawakupewa nafasi wakina mama ya kupata elimu. Lakini baada ya harakati kuanza, walipoanza kupanua fikra zao vizuri, ndipo walipodai haki ya kusoma. Na baadaye ilitengenezwa makundi mbalimbali, mengine yakiwa yanaitwa Women National Organization for Women, ambayo yalisimamia kidete kuwepo kwa haki za wanawake kupata elimu, lakini pia kupata fursa ya kufanya kazi. Na baada ya kupiga kelele sana kule kwenye bara la Ulaya pamoja na la Marekani, ndipo mabadiliko yalikuja pia katika bara la Afrika. Japo historia ya harakati za mwanamke kwenye swala la haki inatofautiana na hiyo ukilinganisha, wenzetu walikuwa wanapingana na mfumo dume, lakini sisi pia tulikuwa tunapingana na vitu vitatu. Cha kwanza ikiwepo kupingana na mfumo dume wenyewe, lakini cha pili ilikuwa ni kupingana na masuala ya kimila na kitamaduni, na cha tatu ilikuwa ni kupingana na masuala ya kidini. Hivi ndio vitu ambavyo vilikuwa vinampa changamoto mwanamke wa Kiafrika. Baada ya kupata nguvu na uweza wa kusimamia na kupaza sauti na kupinga, ndipo wakina mama walipoanza kupata access ya kupata elimu. Na ukirejea kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 11 inatoa haki ya watu kupata elimu. Na kwa nini nimekazia swala la elimu? Mwanamke yeyote anayejiandaa au anayetarajia kushika nyadhifa yoyote ya uongozi, kuanzia kwenye level ya kitaifa mpaka kwenye hatua ya kimataifa, cha kwanza ni lazima awe na elimu. Elimu inamsaidia kwenye mambo yafuatayo. Kwanza ni kuongeza maarifa, lakini pia ni kutoa fursa ya kuweza kufanya maamuzi. Wenzetu hawakupewa fursa ya kupata elimu kwa sababu maarifa yangekuwepo mengi, wangeweza kufanya maamuzi. Mkiwa kama wanawake na mkiwa mnaadhimisha siku ya leo, ni vema kukumbuka kujibidiisha katika kupata elimu, tena si kidogo bali sana. Kwa wale ambao ni Wakristo wanaelewa Biblia inasema mtafuteni sana elimu msimwache, maana ndiyo uzima wenu. Lakini pia neno lingine nasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo tujitahidi sana wamama kuitafuta elimu, kwa sababu waasisi wa haki za kina mama waligundua kwamba cha kwanza ni kupata elimu. Lakini pia jambo la pili ilikuwa ni swala la kuwa na uhuru na haki sawa, equality. Na swala la kuwa na haki sawa limeongelewa kwenye katiba sawa sawa na ibara ya 12 limezungumziwa swala la kuwa na haki sawa. Na kuna mtaalamu mmoja anaitwa John Stuart Mill pamoja na Eric Taylor alipata kusema jamii yoyote ikitaka kufanikiwa kwenye swala la usawa ni lazima mwanamke apewe nafasi zote za msingi ambazo anazipata mwanaume. Hapo ndipo tutaweza kuhakikisha kwamba kuna usawa wa kijinsia. Na katiba haijakinzana na hilo, imeweka wazi. Na kwa haraka haraka tukiangalia, ukilinganisha kipindi cha utawala wa nyuma wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wanawake waliokuwa wameshika fursa za uongozi kwa kipindi kile walikuwa ni wachache sana.
Kama nilivyotoka kumtaja Bibi Titi Mohamed pamoja na wengine wachache sana. Tena Bibi Titi Mohamed alianza katika level ya tano ambapo sasa hivi tumepata ile UWT mwaka 1954. Na kwa ushujaa wake ndio mama wa kwanza kuweza kuwa na urafiki na Mwalimu na kumsaidia Mwalimu katika harakati zake kupata wanawake 3000 kuingia katika UWT.
Mimi hata sijui wapi zinauzwa.
Na katika pia mabadiliko ya kikatiba ya mwaka ule 64, yeye ndio alipigania mapambano akasema tunaomba kwenye katiba ile ambayo ilikuwa ni ya mpito kuhakikisha kwamba na haki za wanawake zinatambulika. Kwa hiyo mabadiliko hayo yalitokana na harakati hizi za hao waasisi, lakini pia yakasaidia kuwepo na usawa ambao ninaongelea na sasa jinsi katiba inavyosema kwenye ibara ya 12. Kwa hiyo kwenye jambo lolote mnalofanya kama wanawake, kumbukeni kwamba tuko iko, tuko sawa.
Nchi yangu mie, nguzo yangu mie, na chama changu pekee, uzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Mtanzania mwenzangu, hili lipo ndani ya uwezo wetu. Muda ni sasa wa kuongoza nchi yetu. Chama imara kwetu na kizazi chetu. Muda ni sasa, tuamue kwenda popote, mguu kwa mguu.
Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV,